Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hatuwezi kuvumilia mtu yeyote ambaye anafanya vitendo vyovyote vinavyoashiria uvunjifu wa usalama, vinavyofanya wananchi wakakosa amani, vinavyofanya wananchi wetu wakadhulumiwa au kuharibiwa mali zao. Na kwa maana hiyo nitoe agizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba kitu kinachoitwa kamchape au lambalamba ni marufuku katika mkoa wa Katavi. Na mkiwakuta eneo lolote na wananchi wakatoa ushirikiano kwamba wako eneo fulani, chukueni hatua za kisheria kwa sababu wale ni wavunjifu wa amani. Lakini pia nitoe onyo lingine, wananchi msishirikiane nao kwa sababu utakaposhirikiana nao na tukabaini kwamba unashirikiana nao wakati hao ni wavunjaji wa sheria, basi ujue matokeo ya kisheria yatasimama juu yako na wewe utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, wewe peke yako kama wewe na sio kama kundi la watu. Kwa maana hiyo, wito kwa wananchi tushirikiane. Lakini pia nitoe onyo lingine. Kuna baadhi ya viongozi wachache wa serikali za mitaa na baadhi ya viongozi wachache wa vyama vya siasa ambao wanajihusisha na jambo hili la kamchape. Natoa onyo la mwisho leo hapa, naomba wasijihusishe na swala lile kwa sababu tunaposimamia sheria hatutaangalia kwamba wewe una cheo gani, una wadhifa gani, ni mkubwa kiasi gani kwa umbo na sura na mambo mengine. Ukivunja sheria na kuleta taharuki ndani ya mkoa wa Katavi, tutakushughulikia bila kukutazama usoni. Kwa hiyo naomba kila mmoja ajiheshimu kwa sababu jambo hili ni la uvunjifu wa sheria. Tafadhali niwaombe tena, wanaojulikana kama kamchape, wanaojulikana kama lambalamba, wanaojulikana kwa jina lolote lile, wanaopita nyumba kwa nyumba kuwalazimisha wananchi kuchanga fedha kwenda kufanya masuala ya kishirikina kwa lazima, nimepiga marufuku ndani ya mkoa wa Katavi. Kama wanaona ni mambo yenye manufaa wakafanyie maeneo mengine na sio kuleta bughudha kwa wananchi wangu wa mkoa wa Katavi. Mtupe ushirikiano wa kutosha. Mkiona kuna dalili za kuchangishwa fedha kwa ajili ya jambo hilo, toeni taarifa za haraka tuwashughulikie hizo kamati za kuchangisha fedha. Nasema jambo hili ni kinyume na sheria na hatuwezi kuliona likiendelea kufanyika ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.